Zangu waandishi wa habari, tumewaita siku hii ya leo kama kawaida yetu, tunapofika katika siku kama hizi tunaitana kwa ajili ya kupeana taarifa au mwenendo mzima unaohusiana na sala pamoja na baraza la Idi. Hivyo nitoe taarifa rasmi kwa waandishi wa habari leo hii siku ya Alhamis tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2022. Taarifa hii tunaitoa kwenu waandishi wa habari kwamba ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inawaarifu Waislamu wote nchini kwamba nategemea sala ya Idi kitaifa itasaliwa katika viwanja vya Maisara, na sala hii ya Idi inategemewa kuwa tarehe 2 au tarehe 3, itategemea na mwandamo wa mwezi. Kwa maana siku ya Jumapili ni mwezi 29, tutaangalia mwezi. Mwezi ukithibiti, maana yake Jumatatu ndiyo itakuwa siku ya Idi, na kama mwezi haukuthibiti, maana yake siku ya Jumatatu tutaweza kukamilisha siku 30 za mwezi wa Ramadhani, na hatimaye siku ya Jumanne itakuwa ni siku ya Idi. Na tunawaarifu waumini kwamba kuanzia saa 12 kamili za asubuhi, basi tayari uwanja wa Maisara pale wanatakiwa waanze kufika wakati huo saa 12, na saa 12 na robo zile takbira ndizo zitaanza pale Maisara, na rasmi hasa sala ya Idi itasaliwa saa 1:15 za asubuhi katika viwanja vya Maisara. Na kama itatokea pengine mvua, basi sala ya Idi itasaliwa katika msikiti wa Jamiu Zinjibari. Na maeneo yote hayo mawili, Maisara kuna eneo maalumu kwa ajili ya wanaume na kuna eneo kwa ajili ya wanawake. Halikadhalika katika msikiti wa Jamiu Zinjibari, kama itakuwa imetokea dharura ya mvua, basi sehemu ya wanaume watasali na sehemu ya wanawake halikadhalika vile vile wataweza kupata kusali kwa pamoja. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo inayohusiana na sala ya Idi kitaifa. Lakini halikadhalika siku hiyo ya Idi kutakuwa kuna baraza la Idi, na kawaida shughuli hii baraza la Idi, shughuli zote mbili hizi kawaida mgeni rasmi anakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Baraza hili la Idi linatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Sheikh Idrisa Abdul Wakili Kikwajuni. Na taarifa hii ni kwamba wale wote ambao watakaokuwa wamepata mwaliko wa baraza, basi wao wanaanza kufika pale na kuingia kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Sasa kuanzia saa 3 mpaka saa 4 kasoro mpaka saa 4 kamili ni wakati ambao mgeni rasmi anatarajiwa kuwasili katika viwanja vile vya Sheikh Idrisa Abdul Wakili. Hivyo ni kwamba kuwahimiza wale wote ambao watakaokuwa wamepata mwaliko wa baraza la Idi wajitahidi kuweza kufika kwa wakati, na kila mmoja awe amekaa eneo lake ambalo atakalokuwa amepangiwa. Lakini vile vile katika siku hii ya baraza, si wote wale ambao watakaokuwa wamepata huo mwaliko. Bila shaka wengi watakaokuwa hawakupata huo mwaliko, basi vyombo mbalimbali vya habari vitakuwa vikirusha taarifa hiyo, na mambo yote matukio yanayoendelea katika baraza wataweza kuona live katika majumba yao huko. Tunaomba wananchi wote waweze kufuatilia wakati ambapo baraza la Idi linaendelea, kwa sababu tunatarajia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ataweza kuwahutubia wananchi, na bila shaka hotuba ya Mheshimiwa Rais inakuwa ni kama dira au mwongozo ama maelekezo ambayo tutaweza kuishi nayo katika siku zote zote za mbele hapo za baadaye, kwa kupitia ile hutuba ambayo Mheshimiwa Rais atakayoitoa. Kwa hivyo nadhani ndugu zangu waandishi wa habari, tumesema tuwaite ili tuweze kuwapa taarifa hii kwa ufupi kabisa. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana na asanteni sana.